Wilaya usiogope, sio vurugu zile. Hizi ni vurugu za kheri, ni vita vya kheri, watu wakishindana katika kuyazungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa wanasema vita tena huku itakuwa mtihani hapa, hebu tuanze taratibu, usikimbie. Wewe angalia vita vyenyewe vikoje, alafu kila mmoja na silaha zake hapa, kuna Bayati na Hawadi, Rasdi, Ajemi, Hijazi na mengineyo huko, ndio wanatumia hawa. Nimemwona swaiba yangu hapa Ustadh Ibrahim, ni balaa kubwa, sijui itakuwaje, mimi hata sielewi hadhara hii, lakini nimuite sasa Ustadh Rajab bin Ali kutoka Bunda afungue huu mlango wa vita.
Ni mwanafunzi aliyoko Dar es Salaam kwa sasa.
Huyu ni mwanafunzi kutoka hapa Bunda, lakini yupo Dar es Salaam, nafikiri kwa Sheikh Uthman.
Mashaallah.
Shamuona huku, nimemuona, tunamjua,
Labda shekhe alielezee kidogo, mpe maiki shekhe.
lakini naomba ukae hapo. Huyu ni kijana wetu hapa hapa Bunda. Ni muombe Sheikh wa wilaya, kabla hajasoma huyu, hebu zungumze lolote kuhusu kijana huyu. Inaweza kuwa ni targhibu kwa vijana wengine wa mji huu, na wao wakaona kwamba hii kazi inafanyika ni kwa nini na kwa nini leo kawa hivi. Ni wewe mwenyewe unajua la kusema. Inshallah, karibu dakika mbili tu, sizidi hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Huyu ni kijana wetu miongoni mwa vijana tuliowapeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kujiendeleza kiilmu upande wa dini. Na insha Allah wamekuja vijana karibuni wanane miongoni mwa vijana tuliowapeleka Dar es Salaam. Na hii maulidi imeandaliwa Dar es Salaam, lakini yenyewe iko Bunda. Na tarehe iliyopangwa ya maulidi hii imepangwa Dar es Salaam, lakini maulidi yenyewe yanafanyika Bunda.
Swala la Nabi.
Imetokea bahati mbaya tu tulikuwa tuwapate viongozi kutoka Dar es Salaam wa kibaraza na kitaasisi ambao nao tungeshiriki nao katika hafla hii, lakini bahati mbaya kesho wana mkutano mkubwa kule Dar es Salaam na tiketi iliyokuwa imechukuliwa imeshindikana kubadilishwa tiketi nani safari. Kwa hivyo imelazimika waiakhirishe safari hiyo, lakini kwa sababu viongozi hao wanaipenda Bunda, wamesema watakuja kuitembelea Bunda tarehe 23 mwezi huu, 24, 25 watahama kutoka hapa kwenda Mwanza, na 26 saa 2 wataondoka Mwanza kurudi Dar es Salaam. Haya ni mapenzi yaliyopo ya umoja uliosababishwa na usomaji maulidi katika kanda yetu ya Ziwa. Na tumeombwa, tunaiomba hadhara hii na yenyewe ikubali. Tumeombwa vijana hawa, mmojawapo aisome Qur'ani, wa pili asome atri, na wawili wasome mawaidha angalau dakika tano tano, kwa sababu hafla hii ni moja miongoni mwa hafla zao. Sasa tunaomba radhi kwa nyote mliohudhuria katika hafla hii, lakini pia nafasi za kwenda Dar es Salaam zipo. Unaweza ukaniona mimi, unaweza ukamuona Kabeke. Mbaya zaidi ni miongoni mwa watoto tunaowapeleka, baadaye hubadilika wakarudi au wasiyafanye yale tunayoyataka. Na sisi lengo letu kuwapeleka Dar es Salaam ni wawe watoto wa twarika, tukifa wasomee khitma, tukiwepo wasome maulidi, sisi tukae pembeni tukiwasikiliza. Na haya ndiyo tunayoyatarajia tuyapate huko mbeleni. Ndiyo maana ya kuwapeleka wanafunzi wetu katika vyuo vilivyokuwa na adabu, ambavyo haviwezi vikawatukana maustadhi, haviwezi vikawatukana wazazi wao, na haviwezi vikaikosea heshima serikali inayotawala. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh Abubakar. Sheikh wa wilaya hii ya Bunda.
Samahani, sasa hivi mkuu wa wilaya anatakiwa aende kupata chakula, lakini pia amekuja.